Nawasalimia, hamjambo nyote. Hebu tuelewane, hebu tuelewane. Mimi ndiye babake Wendy na kwa majina nadhani tayari mmeyapata ni John Nyabuto na hii ndiyo familia yangu. Nataka mama mtoto aseme kitu kimoja, alafu ni hao wengine ni wataja kwa majina, alafu tuendelee hivyo hivyo. Karibu.
Good evening. Kwa majina mimi ni Alice Caro, mamake Helen. Nawashukuru nyote kwa kuhudhuria matanga ya Helen. Helen amemaliza safari yake, tunaenda kumpumzisha. Amemaliza kazi yake ya mikono. Baada ya kumshika tutakutana. Asanteni.
Okay, before you ni Riziki, nataka kufanya introduction ya my younger siblings. Mwenye amekufa ni my elder sister, she's known as Helen Wendy. Alafu kuna second born anaitwa Enoch Nyabuto. He's not here. Yeye ndiye aliongea wa kwanza huko kutoka Canada. Alafu mimi am the third born, Riziki Monyenye. The fourth born ni Winfrida. She can say hi. Hi. Okay. The fifth born anaitwa Abraham, anaweza ongea.
Hi.
The sixth born ni Rebecca, so she can say hi.
Hi.
Okay, we thank you all for making this day to be successful. Okay, in my dad here, we are so grateful to make this day successful. Those people who helped us from Canada, worldwide, I say thank you. This day, you make this day successful. I appreciate that. Okay.
Thank you so much. Thank you so much. So this is my family. God blessed me with the six children. You can see them. Yule ambaye aliongea kutoka Canada ndiye anafuata Wendy, Enoch Nyabuto aliongea kutoka huku, na hao wengine ndio watoto wengine tuko nao hapa. Ningetaka kuwashukuru nyote hapa, kila mmoja wenu ambaye amefika hapa, nataka nimshukuru kwa kazi ambayo mmefanya. Tumeshirikiana na nilipopata ama tulipopata habari ya kifo cha huyu mtoto wetu Helen, tulishituka sana, tukashindwa, mimi nikashindwa nitafanya nini, lakini nikaomba tu, nikaomba Mungu na Mungu akasikia maombi yangu. Niliomba wasaidizi, nikaomba watu wanisaidie, na Mungu alisikia maombi yangu, watu wakaitikia. Nyinyi nyote hapa mliitikia, na wengine all over the world wakaitikia, wakafanya michango hapa na pale, na mpaka kila kitu kimefanikiwa. Tulienda ng'ambo, mimi na mke wangu tukaenda, kwa sababu mipango ilikuwa imecheleweshwa, imekwama. Tulisafiri tukafika kule, tukapokelewa na wale wa Kenyan community there, they welcomed us. Tukakaa nao tukaanza mpango wa kurejesha mwili hapa. Walitusaidia sana. Kwanza hao ndio nataka niwape special thanks kwa kazi ambayo walifanya, wale ambao waliongea hapa kutoka Canada, na washukuru sana kwa kazi ambayo mlifanya. Asante, Mungu awabariki. Tulishirikiana huku mpaka tukafanikiwa, tukakuja na mwili moja kwa moja kutoka huku mpaka hapa. Na wale wote, kuna activists, kuna mwanaharakati Samuel Kemwa, na yeye alitusaidia vizuri sana, tunamshukuru. Aendelee Mungu ambariki na aendelee na kazi yake nzuri. Kwa hivyo kwa jumla, mimi nawashukuru nyote ambao mmefika hapa kwa sherehe hii. Endelea mkutuombea, endelea kuniombea hao watoto, ndugu za Wendy waendelee na masomo yao vizuri, na naamini Mungu ataendelea kunisaidia na wawe na afya nzuri, waendelee na masomo yao, na mwisho nadhani watafanikiwa. Kwa hivyo kwa jumla Wale komiti ambao imefanya kazi hapa, nataka kuishukuru sana, mmefanya kazi nzuri. Mungu awabariki na muendelee kutuombea kwa sababu bado tuko na wasiwasi. Tuko na wasiwasi. Wendy ni mtoto wangu ambao nilikuwa nampenda, zote tulikuwa tunampenda, alikuwa tegemeo langu vile nilivyosema hapo awali, alikuwa ameanza kunisaidia, alikuwa ameanza kusaidia na hawa wenzake, lakini bahati mbaya amepumzika. Ni mipango ya Mungu. Mimi siwezi nikalaumu mtu yeyote. Na mimi siamini uchawi. Ndio, uchawi upo sawa, lakini kwa kesi hii ya mtoto wangu mimi siamini kama kuna mtu ambaye alimuroga. Sidhani, kwa sababu Canada mahali ambapo amekuwa akikaa zaidi ya miaka 5 ni mbali sana. Tulipotembea huku tulienda na ndege mbili. Kwa hivyo sidhani kama kuna mchawi yeyote ambaye alitoka hapa mpaka akafika Canada kwenda kumuroga, sidhani. Kwa hivyo mimi kila ambacho naamini, mtoto wangu amekufa kifo cha kawaida. Pengine aliteleza kule majini, pengine alikuwa na muscle pull akaanguka akashindwa kutoka kule majini. Na mipango ya Mungu hatuwezi tukaikosoa. Mungu ambaye alimlinda, Mungu ambaye alitupa huyu mtoto, ni yeye ambaye alifanya mpango ya kwamba atakuwa na sisi muda huu wote. Kama tungekuwa na uwezo, kama ningekuwa na uwezo, ningeuliza Mungu, kwa nini ukanipa mtoto mzuri hivi na ukamchukua wakati ambapo nilikuwa namuhitaji zaidi? Lakini mipango ya Mungu huwezi ukaipinga. Kila mmoja wetu Mungu amempa uhai. Wendy Mungu alimpa uhai, akapanga mpango wake ya kwamba angezaliwa wakati fulani na angekufa wakati fulani. Kwa hivyo kwangu mimi kama babake, mimi nashukuru Mungu na naomba Mungu aendelee kunisaidia, Mungu aendelee kusaidia hii familia yangu iendelee vizuri, iwe na afya nzuri, au watoto wafanikiwe katika masomo yake. Huo ndio ujumbe ambao niko nao kwa sasa. Labda eulogy ya Wendy isomwe. Asante kwa kunisikiliza.
Okay, on behalf of my sister who is going to read the eulogy, we are going to do a song.
We want to do a very special tribute to together with his family. It is a special song to Wendy. I wrote this song to Wendy. 1 to 6 password. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Right. That song is available on YouTube. It is available on YouTube, so you can find it there.
Asante kwa kuchagua chaneli yetu ya Mwamogusii TV. Ili uwe wa kwanza kutazama vipindi vyetu pindi tunapokuja hewani, subscribe, like and comment na usikose kuguza alama ya kengele.